Karibu Tuzo Online.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wa udhamini huo mzuri, udhamini ambao unaongeza thamani kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tunawapongeza sana na bodi ya ligi, lakini tunawapongeza pia wadhamini NBC kwa kuona namna ambavyo wanaweza kuja kuongeza heshima kwenye ligi kuu yetu kwenye upande huo wa kutoa fedha. Lakini katika mjadala huu wa masuala ya logo na branding, nilikuwa nataka nizungumze sio kiyanga, nataka nizungumze kitaaluma tu ili pengine kwa sababu tunapojadili haya mambo lazima tujue pia na kwenye misingi ya kwenye taaluma kunasemaje, yani isiwe tu kwamba kanuni zinasema sijui Yanga wana rangi hizi, sijui nani ana rangi hizi, nani ana rangi hizi. Kitaaluma mimi nafikiri kwanza makampeni na PR lipo hilo, ukilisoma lipo linakupa hiyo, ili ukienda kwenye taasisi uweze kuwashauri taasisi yenu kwamba katika haya lazima tuwe tuna option moja au mbili tunapokutana na situation za kitamaduni au situation za watu wasiokubaliana na jambo fulani la aina fulani ambao sisi tunalifanya. Sasa na katika hiyo pia ndio maana kwenye taasisi nyingi hata sisi pale Young Africans tuna kitu kinaitwa monochrome version ya logo yetu Yanga, kwamba in case kuna sehemu hapahitajiki kutumika rangi ya njano tutakuwa na kijani. Unaona, kama kuna mno mno kabisa njano na kijani hazitumiki, tuna nyeusi kama taasisi. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo hata benki hizi au taasisi mbalimbali wanajua kwamba kuna hiyo version ambayo huwa inakuwa inaweza kuaccommodate mazingira mbalimbali bila kuharibu brand image ya taasisi wala bila kuharibu sijui marketing whatever whatever ya taasisi. Kwa hiyo naamini tunapojadili haya mambo lazima tuwe tumejiridhisha kwamba je, NBC hawana hivyo vitu eh? Mpaka tunaanza kuwavisha mzigo Yanga, tunaanza kukimbilia sijui watu wanavaaga viatu, sijui watu wanavaaga nini, watu wanavaaga nini. Hawana hivyo vitu. Tumeshuhudia, tulikuwa na mdhamini ambaye alipita Vodacom, hakukuwa na mjadala mkubwa kwa sababu alikuwa na haya mambo kwenye brand guideline yake. Ukiangalia kulikuwa kuna logo nyeusi, sio kwamba alilazimika kwa sababu ya Yanga, hapana. Alikuwa ana hiyo version ambayo anaweza akaitumia kwenye mazingira ambayo pengine rangi zake hazikubaliki. Kwa hiyo tunapojadili lazima tuwe tuna wigo mpana wa kujielewesha kitaaluma, lazima tuwe tuna wigo mpana wa research wa kuangalia NBC kabla ya kuanza tu kurukia swala kwamba Yanga hawatavaa, Yanga sijui haitaathiri utamaduni wao, sijui haitaathiri nini.
Okay, labda
Umeona? Lazima tungekuwa tumeshajua, lazima tungekuwa tumeshajua kwamba NBC hawana hiyo version kabisa, hawana hicho kitu.
Bumbuli. Bumbuli,
Kwa hiyo labda Yanga ataingia katika mtego huo, labda tufanye hivyo.
Bumbuli, labda mpaka sasa hivi nafikiri nyinyi mmeiona logo.
Naam.
Nyinyi kama Yanga msimamo wenu ni upi?
Hatuna msimamo, si wamesaini mkataba jana. Kwa hiyo tunasubiri guidelines zije. Unajua wanapotoa guidelines ndio mnaweza mkaenda kwenye majadiliano. Sasa mimi nashangaa watu hata kabla halijafanyika jambo tayari jana mkataba haujasainiwa, haujasemwa rasmi, tayari jana kwenye redio mijadala mijadala kuhusu logo, kuhusu nini.
Kwa sababu wana labda mijadala imekuja kutokana na experience ya kilichopo kulingana na haya ambayo yamejitokeza, ndio maana watu wameanza mijadala.
Mambo kama haya tunasubiri. Yes. Sasa mjadala ukikuja, mjadala unajua unaweza ukaweka mjadala alafu ukaanza kutoa hukumu au ukaanza kumpigia simu afisa habari akwambia hatuvai nyekundu, tayari mkaingiza watu kwenye matatizo, wakati tungeweza kusubiri tukapata brand guideline kutoka kwao NBC, tukapata kutoka kwa TFF na bodi ya ligi, wakatuambia kwamba bana, kulingana na brand guideline tuliopewa na wadhamini wetu wa ligi kuu, kuna hiki na hiki na hiki kinatakiwa kifanyike.
Kama ilikuwa kule sasa hivi Labda okay, labda for
Umeelewa? Sasa hivi wakati ngoja nikumalizie. Sasa hivi wakati ambapo ligi ilikuwa haina mdhamini mkuu, kuna timu ambazo zilikuwa zinahangaika kutafuta wadhamini. Pengine kuna timu imekwisha pata benki nyingine ya kumdhamini, unaona, kama timu. Sasa ikija hiyo brand guideline, ndio hawa wengine watajua, tulikuwa tuna mazungumzo na benki, tushapata benki, kumbe huyu sasa hatutamweka kwenye jezi, itabidi tumweke kwenye bango letu la ofisini, hatutamweka kwenye mazingira ya ndani ya uwanja, kwa sababu kwa hawa watu itabidi warudi kuzungumza na huyo mdhamini kama wamepata. Kwa mfano kama inazungumzia, kwa mfano kama hiyo imetokea. Kwa ndio maana ni muhimu sana linapotokea swala kama hili, tunasubiri kwanza zile professional information zinazotoka.
Hizo guidelines zinazotoka, alafu zikishatolewa na wadau ndo tunaanza kuhoji sasa na kuendesha mijadala hiyo ya kiutamaduni na nini na nini.
Okay, mimi nikushukuru sana Bumbuli kwa ufafanuzi wako bwana.
Na mimi nakushukuru sana bwana.
Okay, asante. Ya, huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Alikuwa kwa kifupi kama watu wamewahi hatua moja mbele kabla kilichopo akijakaa mezani kutazama.
Nadhani kwa sababu mjadala ulianzia kwenye magazeti.
Kwenye magazeti hata kwenye vijua vya kidijitali. Una vitu vinatembea sio mchezo. Kwa hiyo nafikiri watu walijaribu kutazama, lakini kuna nafasi hiyo ya majadiliano, kukaa, kuzungumza, kuangalia namna halisi, umeona bwana namna ilivyo. Lakini inavyoonekana Yanga nyekundu kwa namna yote haitakiwi.
Haitakiwi na
Ametaja rangi zao za
Rangi zao.
njano.
option.
Kwa vile viatu vile ni vya mchezaji, sio vya Yanga.
Sio club.
Na unajua Luambano Bumbuli amezungumza vizuri, na binafsi mimi amenipa kitu kingine, chakula cha ubongo kuhusiana na brand guidelines, kwamba unajua inawezekana wewe ukawa na rangi hii, lakini kwa mazingira sasa, under paribus certainty kwamba sasa huyu tunayetaka kwenda kumhudumia hizi rangi hazitumii. Sasa tuna rangi nyingine ipi? Ukiachana na hii nyekundu, mfano Yanga na njano, kijani, nyeusi, Simba na nyekundu, nyeupe, si ndio? Na ile dark blue kama sikosei. Kwa hiyo hata wadhamini nao wanaweza kaangalia, ukiachana na hii nyekundu, tuna rangi gani nyingine tukampa huyu twiga wetu ili aende kukaa kwenye jezi ya Young Africans as per brand guidelines.